Hii ndiyo hali inavyoendelea hapa katika kituo cha daladala jumba namba 8 au tunaweza kusema maeneo ya Kisiwandui, ambapo kama unavyoona harakati zikiwa zinaendelea katika kituo cha daladala kuelekea sikukuu ya Eid, watu wakiwa wanawania au wanapapatua kuweza kupata daladala za kurudi majumbani mwao baada ya kuweza kuingia katika maduka mbalimbali kuweza kujipatia bidhaa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, ambapo ieleweke ya kwamba tukiwa tunakuletea matukio mbalimbali kuelekea katika sikukuu ya Eid al-Fitri, na kwa leo ndio tupo hapa kukuletea namna gani harakati za usafiri zinapokwenda, adha za usafiri, je, ziko sawa ama hazipo sawa, changamoto za usafiri hapa. Lakini miongoni mwa mambo yanayolalamikiwa kwamba daladala za Kiembe Samaki zimekuwa ni adimu sana. Hii tunaiona ni ya Mtoni Kidatu uwanja wa ndege. Kutokana na hili ndio imekufanyeni muelekee Kiembe Samaki.
Ndio kabisa, imetufanya tuelekee Kiembe Samaki.
Naam. Na tunaambiwa nauli ni 300, lakini mnafanya nauli 500. Vipi katika hili?
Ili tunafidia kwa sababu kuna tunakuja mtupu tunarudi na abiria. Ndio maana tunaweka 500.
Kwani mnahisi kwamba mkiweka 300 haitoweza kukidhi?
Tuta kizi tunarudi mtupu.
Nini wito wako kutokana na usafiri na sikukuu ikiwa kama tingo?
Wito wangu kwa serikali kipindi kama hichi tupunguze idadi ya gari ndogo ndogo, kupunguza.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Mary.
Unatokea wapi?
Natokea Magomeni.
Hapa umesubiria usafiri toka saa ngapi?
Tangu saa 4
Saa 4 ya usiku.
ya usiku.
Na sasa tupo katika majira ya saa 7.
Yes.
Unazungumziaje changamoto ya usafiri na sikukuu?
Usafiri ndo kama unavyoona, usafiri tabu, yani kama saa 7 mchana vile, unajua watu warudi maskuli madegani ndo inakuwa shida, ndo ilivyo sasa hivi. Tena hapa ndo saa 5 inaelekea saa 6, lakini ndo usafiri tabu, na unakuta nauli kijero sasa.
Unahisi inachangiwa na nini?
Yani sisi kama gari kidogo, kwa sababu gari zote zinakuwa zamu zote, hamna zamu, ushanifahamu. Lakini unajua kila mtu kekea mia ya mwisho, mia ya mwisho, mia ya mwisho, enda kununua vitu vyangu, ndo nahisi kama inakuwa hivyo.
Usafiri kwanza tabu, hata sikukuu yenyewe bado tunaona usafiri tabu. Tumekuja tu leo darajani kununua baadhi ya vitu, tunarudi tunaona usafiri kama hivyo, nauli yake 500, tabu. Muda kama huu tangia saa 2 uko rodi hujapata gari ya kuondoka. In short, usafiri ni tabu.
Unahisi kwa nini ikawa usafiri tabu?
Ya, usafiri ni tabu kwa sababu watu wengi wamekuwa wanakuja darajani. So kwa hiyo yani wale abiria wanakuwa wengi eneo moja. Kwa hiyo kama madaladala kama abiria wanakuwa wengi, kwa hiyo wanachukua yani wanafanya yani kama mtaji wao fulani hivi wa kujiengeza kama wao, yani wao kama wao.
Mmekuwa mkilalamikiwa sana kwamba nauli mnafanya 500 badala ya 300. Kwa nini hili?
Nauli kwa kufanya 500, so wengine kwa kweli wanafanya 500, lakini sisi hatufanyi nauli 500, tunasaidiana tu kiufupi.
Na unazungumziaje kuhusiana na usafiri na sikukuu?
Usafiri kiukweli una shida kwa sasa hivi kwa sababu ni watu wengi sana wanakuja darajani na kurudi.
Na kwa nini sasa uwe na shida namna hii?
Kwa sababu kutokana na kipindi hichi kinachokuja cha sikukuu ni lazima sasa usafiri unakuwa shida kwa hali kama hii.
Wewe dereva wapi?
Mimi dereva fuoni bana.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Abdalla Kemna Nana.
Saa 7 za usiku unaona bado unakula vichwa tu mzee.
Wao raia watapata tabu kurudi. Kwa hiyo lazima tuje, natoka tupu kwenda kuja kuchukua raia tu
Na hilo nalo limezungumziwa kwamba mnapandisha nauli badala ya 300 kwa 500.
Tafanya nini bosi wangu? Na natoka tupu mpaka kuwasaidia tu raia. Tafanya nini? Naona wanahitaji usafiri.
Wito wako nini?
Wito wangu kwa serikali, watu waje tu tunapakia abiria uwezo ambao wafunga mlango.
Ningeomba viongozi wa serikali ama viongozi wa vituo mbalimbali vya polisi waliangalie hili swala, kwa sababu watu wengi wanapata matatizo, mwisho nakuta mtoto kapotea kutokana na muda mrefu sana anaokaa huku mjini.
Ni waahbabi fillah, tunazungumzia foleni na changamoto za usafiri kuelekea katika sikukuu ya Eid al-Fitri. Kama unavyoona hii keri au tunasema Town Ace ikiwa katika hali ambayo Town Ace ikiwa katika hali ambayo ya kupakia abiria wa Kinuni kutokana na adha na changamoto ya usafiri kuelekea katika sikukuu, ni kwamba watu wengi zaidi wamekuwa wakijitoa kutoka Kinuni, kutoka Makunduchi, kutoka Magogoni, kutoka Mtoni Kidatu, kutoka kwa Mchina, wakija katika eneo la Darajani kujipatia bidhaa mbalimbali kwa ajili ya sikukuu. Basi kwayo hilo Tumeona tuje hapa katika eneo la jumba namba 8 Kisiwandui kuweza kukuletea wewe changamoto za usafiri kuelekea katika sikukuu ya Eid al-Fitri. Angalia hapa nimekaa, watu wakiwa wanaiwania hii gari. Sasa hivi ni saa 7 ya usiku, mtazamaji mpendwa, saa 7 ya usiku kwa sasa, lakini bado kama ndio saa 1, na kwa hali ninavyoiona sijui kama haijafika alfajiri hapa, watu wengine wakawa bado hawajapata usafiri. Ni hatua moja baada ya nyingine, mtazamaji mpendwa. Kwa sasa tunahitaji kuweza kuendelea kukaa mpaka alfajiri na sisi, lakini kutokana na hali ya namna ilivyo inabidi tuweze kufikia tamati kwa siku ya leo. Msongamano si vibaya, ni vizuri zaidi katika hilo. Halikadhalika nao watu kuwa wengi zaidi. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawatakia Waislamu wote na changamoto ya usafiri, Eidun Saidun, Eidun Jadidun, wa kullu am wa antum bikhair. Hii ndio hali.